Letu la leo lina kichwa kinachosema kwa nini maombi ya watu wengi hayajibiwi? Kwa nini maombi ya watu wengi hayajibiwi? Au kwa nini baadhi ya maombi yako yanajibiwa na mengine hayajibiwi? Na kitu ambacho nimeweza kukitazama kwa watu wengi ni kwamba watu wengi sana haiwasumbui wanapoona maombi yao hayajibiwi. Watu wengi sana haiwasumbui wanapoona maombi yao hayajibiwi. Wengine wanachofurahi tu ni kwamba wamefanya maombi, lakini kutojibiwa kwa maombi yake haimpi shida sana. Na kwa ufupi ni kwamba watu wengi sana furaha yao ni kufanya maombi, sio kupata majibu ya maombi. Na utafiti unasema hivi, idadi ya watu wanaofanya maombi ni kubwa kuliko idadi ya watu ambao maombi yao yanajibiwa. Nami nakuuliza swali, rafiki yangu, nakuuliza swali. Je, toka umeanza kuomba, idadi ya maombi yako uliyomuomba Mungu ni sawasawa na majibu uliyoyapata? Je, toka umeanza kumuomba Mungu, ni mambo mangapi umewahi kumuomba Mungu kwenye maisha yako? Na ni mambo mangapi ambayo Mungu amekujibu kwenye maisha yako? Wakristo wengi haiwasumbui sana, lakini kuna mambo machache kama utangulizi nataka tuweze kuyafahamu. Ukisoma pamoja nami kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. We are going to read in the book of John chapter 14 verse 13 to 14. And I'm going to read in Swahili version. So you will be following through your version you have. Biblia inasema hivi, nanyi mkiomba lolote, hebu sema lolote. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba lolote kwa jina langu, nitalifanya. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, nanyi mkiomba lolote. Ukisoma fungu hilo utakuja kutambua mambo machache. Jambo la kwanza, Mungu anatualika sisi kumuomba. Mungu anatualika, Mungu anakuita, Mungu anakuita ya kwamba Magoti, njoo uniombe lolote. Lolote ni lolote, lolote ni lolote. Mungu ananialika, Mungu anakualika, anasema ya kwamba nanyi mkiomba lolote kwa jina langu. Jambo la pili ni nini? Yeye atafanya. Yeye atafanya. Kwa hiyo kazi ya Mungu ni kufanya, kazi yako ni kutii agizo lake. Yeye anasema ukiomba lolote, lolote ni lolote. Sasa nataka nikuulize swali, lolote lako ni lipi? Lolote lako ni lipi? Lolote la biashara yako ni lipi? Lolote la ndoa yako ni lipi? Lolote la watoto wako ni lipi? Yeye anasema mkiniomba lolote, mkiniomba lolote, hilo nitalifanya. Na kwa nini anasema atalifanya? Ili Baba atukuzwe. Sikiliza mtu wa Mungu, majibu ya Mungu kwenye maisha yako ni kujitengenezea yeye mwenyewe utukufu wake. Hebu nirudie. Mungu anapoleta majibu kwako, Mungu anapoleta majibu kwako, ni yeye ndiye anayejitengenezea utukufu. Kwa hiyo, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mtukufu, anatamani atujibu lolote tutakalomuomba. Lolote. Na mimi nakuuliza swali, toka umeanza kumuomba Mungu, ni mambo mangapi amekujibu? Na watu wengine haiwasumbui wanapoona maombi yao hayajajibiwa. Na ndio maana utasikia kuna wengine tu Anaamka asubuhi anasema, Magoti, kwa Mungu kuna majibu matatu. Kwa Mungu kuna majibu matatu. Kuna jibu linaitwa ndio, utapata hapo hapo. Kuna jibu linaitwa hapana, hautapata. Kuna jibu linaitwa subiri. Na mimi nakuuliza swali, unayetamka kauli kama hiyo, utajuaje ya kwamba hii ni hapana au ni subiri? Utajuaje? Una kitu gani kinachoonyesha hii ni hapana na una kitu gani kinachoonyesha ya kwamba hii ni subiri? Kwa sababu kuna watu huwa wanasema hivyo, lakini yeye Mungu anatuambia hivi, ukiomba lolote nitafanya. Hajatuambia ukiomba lolote kuna majibu matatu. Na mimi nakuuliza swali, utajua vipi ya kwamba hii ni subiri au ni hapana? Magoti, unapoomba halafu unaona hakujibu kwa wakati. Kuna watu wangapi kwenye Biblia waliosubiri miujiza yao kwa muda mrefu? Tuangalie. Kuna mtu mmoja ndani ya Biblia alikuwa hawezi, wasomaji wa Biblia mnamfahamu, alikuwa hawezi, anasubiri maji yatibuliwe, malaika aje ayatibue maji alafu wagonjwa waingie. Yule mtu Biblia inatuambia ya kwamba alikaa miaka 38 akisubiri. Si ilikuwa tu ni rahisi akifikisha miaka 12 aseme kwa Mungu kuna majibu matatu. Mimi yawezekana ugonjwa wangu huu sio wa kupona, ngoja niondoke nyumbani kwangu, nirudi nyumbani kwangu. Lakini yule bwana aliendelea kukaa pale. Siku yake ilipofika Yesu alionekana. Lakini kuna wale watu wanafika mahali wanasema, unajua ukiona Mkristo, hebu nirudie tena, ukiona Mkristo anasema ya kwamba kwa Mungu kuna majibu matatu, huyo Mkristo amefikia hatua ya kukata tamaa. Huyo Mkristo amefikia hatua ya kuchoka. Huyo Mkristo amefikia hatua ya kusema ya kwamba basi Bwana, acha tu nipambane na hali yangu, acha tu nipambane na hali yangu. Lakini yule Mkristo ambaye anamjua Mungu wa mbinguni ni yule atakayesema ya kwamba nikiomba lolote atafanya. Sikiliza mtu wa Mungu, ukisoma na mimi kile kitabu cha Yeremia, kwa wale ambao ni mara yenu ya kwanza kunisikiliza, mimi ni mwalimu, na kama mwalimu anatoa mafungu mengi sana. Yeremia 32, Yeremia 32 na ule mstari wa 27. Yeremia 32 na ule mstari wa 27. Maandiko matakatifu yanasema hivi: tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Je, kuna neno lolote gumu nisiloliweza? Je, kuna neno? Kwa hiyo unaposoma fungu kama hilo utakuja kutambua ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Hata ya kwako yaliyo ndani ya moyo wako Mungu anayaweza. Hata ya watoto wako Mungu anayaweza. Hata ya biashara zako Mungu anayaweza. Yeye mwenyewe anatuuliza. Hebu nikurudishe kwenye Biblia yako kidogo. Kitabu cha Yeremia 32:27 anasema hivi: tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Jamani, Bwana asifiwe. Alafu anasema je, umeona hiyo neno je? Umeona je? Angalia Biblia yako, umeona hilo neno je? Mbele yake kuna alama ya mshangao. Mbele yake kuna alama ya mshangao ya kwamba je, ya kwamba anatushangaa sisi ambao bado tuna wasiwasi na yeye. Je, kuna neno lolote, kuna neno lolote gumu nisiloliweza? Sikiliza mtu wa Mungu, lolote ni lolote. Je, kuna neno lolote? Kuna neno lolote? Unajua kuna watu wanasikia wanalalamika sana kwenye maisha yao. Unajua kuna watu wanawaona wanavyoteseka wanapopata changamoto kwenye maisha yao. Ndio maana utashangaa rafiki yangu Nashoni, unaweza ukaenda kwenye kitanda cha mtu unaweza ukaenda kwenye kitanda cha mtu, kwenye kitanda cha mtu Mkono wa kulia ameweka Biblia, mkono wa kushoto ameweka bastora. Alafu jambazi anatokea. Ni kitu gani atakishika kwanza? Umejibu kana kwamba hata una bastora. Sikiliza. Yaani Mungu kuna wakati anatushangaa. Anatushangaa wanadamu tunavyopita kwenye changamoto halafu tuna Yesu. Unasikia ninachokiongea? Kuna watu hawajajua kumtumia Yesu. Magoti tunasema nini? Yeye anatuambia hivi, je, kuna neno lolote nisiloliweza? Na sisi tunajibu nini? Hakuna. Na sisi tunasema nini? Hakuna. Kama hakuna, kwa nini unakuwa na mawazo moyoni? Kama hakuna, kwa nini unakuwa na wasiwasi? Okay, kama hakuna, kwa nini baadhi ya maombi yako hayajibiwi? Kwa nini baadhi ya maombi yako hayajibiwi? Hebu tuangalie hii hapa. Hebu tuangalie hii hapa. Sikiliza mtu wa Mungu, kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Luka 1:37. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Wewe hapo umekuja kumwabudu Mungu. Na mpendwa mtazamaji, nawe pia unamwabudu Mungu. Na Mungu huyu huyu anasema hivi, hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana. Kwa nini mwanadamu una mashaka? Kwa nini mwanadamu una wasiwasi? Kwa nini mwanadamu maombi yako mengine yanajibiwa, mengine hayajibiwi? Kwa nini? Unaweza ukakuta kuna mtu yuko hapa, maombi yake yanajibiwa ya watoto wake kufaulu, alafu maombi ya uchumi hayajibiwi. Unaweza kukuta kuna mtu yuko hapa, watoto wake wanafanya vizuri sana darasani, lakini ndoa yake haina furaha. Unaweza kukuta kuna mtu yuko hapa ana hali nzuri sana ya uchumi, lakini ni mgonjwa sana. Ni mgonjwa sana. Unaweza kukuta kuna mwingine yuko hapa amesoma sana na amesoma kweli kweli, lakini maisha yake ni ya ajabu ajabu. Kwa nini hiki unapata na hiki haupati? Kwa nini kuna vingine unavipata na vingine hauvipati? Na ndipo hapo sasa ninakuja na swali hili. Kwa nini baadhi ya maombi yako yanajibiwa na mengine hayajibiwi? Ziko sababu nyingi zinazochangia watu wengi tusijibiwe maombi yetu. Ziko sababu nyingi. Hebu niziorodheshe, alafu nitaongea mojawapo. Sababu ya kwanza ni dhambi. Dhambi. Dhambi ni moja ya sababu inayofanya Mungu asijibu maombi yetu. Sababu ya pili ni kukoswa imani. Kukoswa imani. Sasa mzee Rubeni, Musa Rubeni, nataka niiweke sawa hii. Kuna vitu viwili hapo. Kuna kukoswa imani na kupungukiwa imani. Watu wengi sana wanadhani kupungukiwa imani ni tatizo. Mungu hataki imani kubwa, anataka imani ndogo. Kwa sababu imani kama punje ya haradali yaweza kuhamisha milima. Kwa hiyo mtu asije akakwambia kwamba Magoti nimepungukiwa imani. Sio umepungukiwa imani. Yeye Mungu, unajua kitu kilichopungua maana yake kipo lakini kimepungua. Tatizo sio kupungukiwa imani. Tatizo ni kutokuwa na imani. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu Mungu hataki imani kubwa kama Mike. Anataka imani ndogo. Sasa unaponiambia umepungukiwa, maana yake basi umebaki nayo. Hiyo uliyobaki nayo inaweza ikahamisha milima. Unasikia ninachokiongea? Kwa hiyo sababu inayosababisha watu wengi sana tusijibiwe maombi ni kutokuwa na imani. Ni kutokuwa na imani. Sababu ya pili, ya tatu.
Sababu ya tatu, kama unaandika fuatilia vizuri. Sababu ya tatu ni kutojua muda wa kujibiwa maombi yako. Ni kutojua muda wa kujibiwa maombi yako. Muda wa kujibiwa maombi yako. Wewe unajua kuomba lakini utajibiwa saa ngapi hujui. Unatakiwa kujua. Unatakiwa kujua muda. Muda. Nilihubiri somo hili Buhongwa. Nikasema hivi, nikuulize swali Mzee Gondera. Una hela benki. Una hela benki, naweka mfano. Zile hela ni za kwako. Ni za kwako. Kitabu cha benki ni cha kwako.